Tuko mnadani hapo Bukulu, tunaendelea kustafidi na mambo mengi sana, na hii ni Babu Salaam Online TV. Bwana, tuko ndani ya mnada huu wa Bukulu na hapa tunakwenda kumuona fadhilatu Sheikh Awadhi Suru, mashallah. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, tuko hapa nikiwa Babu Salaam Online TV, tuko hadhir katika mnada huu wa Bukulu.
Naam. Naam.
Na bahati nzuri tumekukuta katika neema ya nyama. Kama mnavyoona hapa wapenzi watazamaji, hizi ni neema miongoni katika neema za wilaya ya Kondoa ni kuja mnadani. Hizo ndio baraka ziko hapa. Niko na Sheikh Awadhi. Awadhi Sheikh, unazungumziaje neema hii na hasa tukikuta katika mnada?
Alhamdulillah. Kwanza niseme kwamba hii ni katika vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala ametaka tuishi hivi. Kivipi? Kwa maana ya kwamba hapa huu ni mnada, hili ni soko, na hata iliposhuka ile aya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wale watu wakati yuko katika khutba, si yuko katika mimbari siku ya Ijumaa, wakaja watu wa msafara wamekuja na vitu kuja sokoni pale, watu wakachoropoka kwenda kuwahi mnada kule.
Sallallahu alaihi
Ndio masoko yalikuwa kama haya, ile watarakuka kaima, kul ma inda Allahi khairun, ile ndio ilikuwa masoko kama haya.
Allah qaima.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba ili soko kwanza leo walillahi alhamdu siku ya Ijumaa, lakini pia watu wameenda kutekeleza ibada, lakini pia katika soko letu hili kuna msikiti huko pale, liko na msikiti hapa karibu, kwa kuonyesha kwamba hapa ni kazi na ibada, na ibada na kazi.
Allah. Mashallah. Allah. Ibada na kazi.
Na kama mnavyoona hivi, hii ni nyama ambayo ni OG. Mimi niko hapa nimekuja kuchukua vitu kama hivi mnavyoviona. Hizi ndio wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema za Allah tuhadithie.
Allah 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 Allah.
Lakini hapa hili soko limewekwa linakuwa kila baada ya muda mara mbili kwa mwezi. Ni maana yake ni nini? Ili watu wapate nini? Kupata riski. Kuna watu wanatoka ndani huko wanakuja kufaidika hapa, kununua vitunguu, kununua nyanya, kununua nguo, na msimu kama huu kununua majembe na kununua vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa.
Allah.
Lakini pia mtu akija hapa anaondoka na kitoweo.
Bwana, huyu ni mmoja katika viongozi wa pale katika taasisi ya Manasiki Haji wal Umra. Tuko naye ndani ya Bukulu na tumemuona hapa akifurahia neema ambazo ziko ndani ya wilaya ya Kondoa. Shehe, hii unawaambia nini wana Bukulu pengine na wana Kondoa kwa ujumla?
Naam.
Huenda pengine wasione ubora wa kutembelea katika masoko. Wewe unazungumziaje?
Kwa kweli wanabukulu mimi niwaambie kwamba lazima wajue thamani ya soko. Hili soko wajue thamani yao. Kuletewa soko maana yake wanaletewa mali au uchumi kwa wao.
Okay.
Hii ni fursa inatakiwa waitumie wanabukulu, waitumie, ndio sehemu ya kuuza vyakula. Wageni wametoka sehemu mbalimbali, wameleta ng'ombe, wameleta mbuzi, basi wanahitaji nini? Wapate chakula na vitu kama hivyo. Kwa hivyo wao ni fursa hii ya kibiashara, lazima wachangamkie, waweke vibanda humu.
Allah.
Basi hii siku moja angalau mtu aondoke na faida. Kwa hiyo hii ni fursa, watu wanaitamani mnada uhamishwe uende vijijini kwao, lakini wao hapa wanaona kitu cha kawaida.
Allah. Allah. Allah.
Angalia sisi tumetoka mbali kwa ajili ya kuifuata nyama choma tu hapa.
Allah.
Nyama choma leo hapa.
Na tumezira kweli kweli.
Lakini pia sio hivyo tu, na watu pia tumewatangazia hija humu. Wako matajiri ambao walikuwa wananunua ng'ombe humu, wananunua mbuzi, tunawafuata mpaka huku, wengine hatuwapati.
Allah Akbar. La ilaha illallah.
Minadani kama hivi ni fursa ya kuwatangazia hija. Naam.
Bwana, sasa niweze kupata manufaa mawili matatu kutoka kwa ndugu yangu hapa. Bwana, sogea kwa hapa kidogo. Sogea kwa hapa kidogo. Sogea kwa hapa.
Bismillah.
Naam.
Naam.
Wapenzi watazamaji wanakuangalia, kwanza jitambulishe majina yako na wewe umekuja katika mnada huu na ni mfanyabiashara huu wa kuuza nyama. Jitambulishe wewe ni nani na umetokea katika kijiji gani na unapata manufaa gani kuhusiana na mnada?
Naam, majina matatu au nickname?
Wewe taja majina yako yote.
Yasini Maulidi Juma au nickname DW Deborah Mavambo Fernandez Tura bahati mbaya.
Toye bahati mbaya. Naam. Tupe kidogo manufaa ambayo unayapata katika mnada.
Bana, hapa ni Bukulu. Tumetoka sehemu mbalimbali, tumekuja kutembelea ndugu na jamaa, tumeletea bidhaa na tunakutana kama wewe tulivyokutana wewe. Tunashukuru uwepo wenu, manake pesa sio kitu, watu ndio kila kitu.
Tayeb. Unawaambia nini wafanyabiashara wenzako na hasa katika ukarimu kwa kirimu wateja?
Wateja wavumilie tu bei, manake wamekuta na changamoto ya bei 12,000 kilo, lakini sasa ni maelekezo tu ya ng'ombe, manake ng'ombe zimekuwa bei ya gari ndugu wangu. Wenyewe tu wavumilie, hali sio hali, mvua nayo Mungu ataleta neema ya mvua, mambo yataenda tu safi. Hamna shida shehe.
Ndio mambo haya kwamba wateja uvumilie, lakini nyama iko safi
Subira ndo kila kitu, manake hata Mwenyezi Mungu aliumba subira kabla ya mambo.
na faida ambazo mnazipata katika mnada.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kwa kutukusanya sehemu hii kuja kutafuta riziki kwa ajili ya watoto nyumbani na familia. Basi hatuna budi ya kumshukuru Jalla Jaal sababu ni neema kubwa kwanza uzima mpaka sasa hivi.
Ya Allah.
Wengine wapo katika hospitali. Ni tushukuru neema hii, tumetoka Kondoa mpaka Bukulu, ni neema kubwa sana.
Okay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, niweze kuhitimisha na hapa nikiwa ndani ya Bukulu ndani ya mnada huu. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chumba bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ila liqa.